Okay, karibu tena katika Storyempire. Leo nakuletea story nyingine ambayo inamuhusu ni maisha kuanzia alivyozaliwa. Ni rais kutoka Korea Kaskazini, namzungumzia Kim Jong Un. Story hii imeandikwa na Malisa GJ. Kim Jong Il, naposema Kim Jong Il namaanisha baba yake mzazi, na Kim Jong Un ndo alikuwepo anafahamika kwa jina la Kim Jong Il. Alifanikiwa kupata watoto 6 kwa wanawake 4 tofauti. Watoto wa kike watatu, nikimaanisha mmoja alikuwa akiitwa Kim Hye Gyong, mwingine alikuwa akiitwa Kim Sul Song na Kim Yong Jong. Na wa kiume ni watatu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Kim Jong Nam, Kim Jong Chul na Kim Jong Un. Hao ndio walikuwa watoto wake, jumla wakiwa watoto 6. Katika orodha hiyo kubwa au katika orodha hiyo ya watoto, mtoto wa kiume ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Kim Jong Nam, huyu ndio alikuwa mkubwa. Huyu ndio aliyekuwa akipewa nafasi kubwa ya kumrithi baba yake, lakini mwaka 1998 aliteuliwa kuwa afisa mwandamizi katika Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo akiwa na umri wa miaka 27 tu. Lakini mwaka 2000 aliteuliwa pia kuwa mkuu wa tume ya sayansi na teknolojia ya nchi hiyo. Mwaka 2001 alifanya ziara nchini China na kupokelewa kwa heshima kubwa na serikali ya China. Na pia aliongoza jopo la mazungumzo kuhusu maendeleo ya teknolojia katika nchi ya China na Korea Kaskazini. Yote haya yalikuwa ni maandalizi ya kuja kuongoza taifa hilo la kikomunisti kwa siku za baadaye. Lakini mwezi Mei mwaka 2001 alikamatwa kwenye uwanja wa ndege wa Narita mjini Tokyo nchini Japan kwa tuhuma za kuingia nchini humo akiwa na hati ya kuishi feki, passport, inamaanisha akiwa na hati feki au passport feki ya kusafiria katika nchi hiyo ya Japan, ya ambayo ilikuwa inamuonyesha ikimtambulisha kama yeye ametokea nchi ya Jamhuri ya Dominica. Tukio hilo lilisababisha mgogoro kati ya Korea Kaskazini na Japan na kusababisha viongozi wa taifa hilo Kim Jong Il kuahirisha safari yake iliyokuwa ameipanga nchini Japan. Napozungumza Kim Jong Il, huyu ndio baba yake Kim Jong Un wa sasa. Baada ya tukio hilo, Kim Jong Nam, huyu ndo mtoto mkubwa wa baba wa Kim Jong Il, na maanisha ni kaka yake Kim Jong Un ambaye ndo rais wa Korea Kaskazini wa sasa. So naposema Kim Jong Nam namzungumzia kaka yake Kim Jong Un. Basi baada ya hapo alianza kupoteza ushawishi kwa baba yake na kuonekana hafai kushika madaraka ya juu ya nchi hiyo. Hii ni kutokana tu na kukutwa na pasipoti feki ya kusafiria alipokwenda nchini Japan. Lakini mwaka 2003 ikabidi kaka yake Kim Jong Un ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jong Nam aliamua kuondoka nchini Korea Kaskazini na kisha kwenda kuishi Macau katika nchi ya China. Akiwa huko alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kwamba hana mpango wa kurithi nafasi ya baba yake kama wengi wazaniavyo. Alisema kuwa matamanio yake ni kuona Korea Kaskazini inafanya mabadiliko ya kimfumo na kuachana na ukomunisti. Badala yake iruhusu uchumi wa soko huria, demokrasia, uhuru wa habari, utawala wa sheria pamoja na mambo mengineyo. Akaongeza kuwa ukomunisti umeifanya nchi hiyo kujifungia kwenye chumba cha peke yake wakati huu ambapo dunia nzima inaamini katika utandawazi. Maneno hayo alikuwepo anayatamka kaka yake Kim Jong Un baada ya kuondoka nchini mwao Korea Kaskazini, na hii yote tu ilikuja mara alipoona kwamba uaminifu kwa baba yake umepotea, kwa sababu watu wengi walitarajia yeye kaka mtu ndio angepewa hayo madaraka ya kuongoza nchi. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mtoto kutoka ukoo wa Kim kuongea na vyombo vya habari nje ya Korea Kaskazini. Hivyo presi hiyo ilizidi kumpotezea umaarufu na kukawepo na uvumi kwamba amekuwa wakala wa shirika la ujasusi la Marekani. Jarida la Wall Street Journal liliandika kwamba kuna ushahidi wa mawasiliano kati ya Kim Jong Nam na CIA. Ninapozungumzia CIA, hili ni shirika la upelelezi katika nchi ya Marekani, ndio inafahamika kwa jina la CIA. Kwa kipindi kirefu tangu alipokuwa anasoma Uswisi. Kwa hiyo ilisemekana kumbe mtoto huyo wa Kim Jong Il ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jong Nam, wakati yupo masomoni, kuna uhusiano mkubwa sana aliutengeneza na hilo shirika la ujasusi CIA akiwepo huko Uswisi anasoma.
Jarida hilo lilieleza kuwa hata mjini Macau alikokuwa akiishi alikuwa amepewa ulinzi na CIA na alikuwa akitumia nyaraka bandia ili kuficha utambulisho wake. Lakini madai hayo hayakuwahi kuthibitishwa popote. Mwaka 2006 aliponea chupuchupu kuuawa kwa risasi katika uwanja wa ndege wa Budapest nchini Hungary. Tangu wakati huo ameshaponea majaribio kadhaa ya kuuawa katika maeneo na miji tofauti. Mwaka 2007 mamlaka mjini Pyongyang, naposema Pyongyang ni mji mkuu wa Korea Kaskazini, zilidai kuwa Kim Jong Nam alikuwa na pasi ya kusafiria ya Ureno, lakini Ureno ilipinga madai hayo na kusema labda awe amegushi. Mwaka 2003 baada ya Kim Jong Nam kuonekana hawezi kupewa nafasi ya kurithi uongozi, jeshi la nchi hiyo likaanzisha kampeni ili kutafuta urisi uende kwa mmoja kati ya watoto watatu wa Kim Jong Il. Walijua kuwa ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Ko Yang Hui alikuwa kipenzi cha Kim Jong Il, hivyo asingeweza kukataa. Kwa hiyo Kim Yong Hui alipendwa na jeshi la nchi hiyo na walimpachika jina kuwa mwanamke anayeheshimika zaidi nchini humo na mtiifu zaidi kwa kiongozi mkuu wa taifa hilo. Wanasema kwamba the most respected mother and the most loyal subject to the supreme leader. Ushawishi huo ukazaa matunda. Mwaka 2004 Kim Jong Il akaanza kumpangia kazi mwanaye mdogo wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jong Un na kumweka karibu na serikali akiwa kijana mdogo tu wa miaka 20. Lakini mwaka 2004 Kim Jong Il alipofanya ziara nchini China alikaimisha uongozi wa nchi hiyo kwa mwanaye mdogo Kim Jong Un. Nasema kwamba wakati Kim Jong Un akiwa na umri wa miaka 20, baba yake alipata safari ya kwenda China, na wakati anakwenda China aliweza kumwachia madaraka mwanaye huyo ambaye watu wengi huwa wanamuita jina la utani wakimtania kama Kiduku. Kwa hiyo bwana Kiduku akaongoza nchi hiyo kwa zaidi ya wiki moja hadi baba yake aliporudi kutoka China. Na mwaka 2010 mzee akatangaza rasmi kwamba Kim Jong Un ndio mrisi wake. Mwaka 2011 baada ya kifo cha baba yake Kim Jong Nam alienda Korea Kaskazini na kukutana na mdogo wake Kim Jong Un kwa mara ya kwanza. Hawakuwahi kukutana kabla kwa sababu walilelewa katika mazingira tofauti. Hata hivyo, Kim Jong Un alimuona kaka yake kama threat, na maanisha aliona kama ni hatari kwenye urithi wa kiti cha uongozi wa nchi hiyo, hivyo alipanga kumuua baada tu ya mazishi ya baba yao. Kim Jong Nam aliposhtukia akaondoka na kurudi China kabla ya mazishi ya baba yao. Hakumzika baba yake kwa kuhofia maisha yake. Baada ya mazishi, Kim Jong Un alisimikwa rasmi kuwa kiongozi wa taifa hilo, lakini aliendelea kumsakama kaka yake Kim Jong Nam na kumwekea mitego mingi ya kumuua. Lakini mwaka 2012 shushushu mmoja wa Korea Kaskazini aitwaye Kim Yong Sung alikamatwa huko China na kukiri kwamba walikuwa kwenye mpango wa kumuua Kim Jong Nam kwa maelezo ya mdogo wake ambaye ndo Kim Jong Un. Lakini Kim Jong Nam aliamua kumwandikia mdogo wake barua kumwomba asimzuru na kwamba hakuwa na mpango wowote na madaraka ya nchi hiyo. Tafadhali naomba usinizuru, kumbuka sisi ni ndugu wa damu na hakuna nilipokukosea. Kama ni uongozi, wewe ndiye uliachiwa dhamana na unazo baraka zote kutoka kwangu. Mwisho wa kumnukuu kaka yake Kim Jong Un ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jong Nam. Sehemu ya barua hiyo ilinukuliwa katika kitabu chake ambacho alikiandika huyo kaka mtu kinaitwa My Father Kim Jong Il and Me, kilichoandikwa na mwandishi ambaye anafahamika kwa jina la Gomi wa nchini Japan. Lakini Februari 13 mwaka 2017, Kim Jong Nam akiwa uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur nchini Malaysia akisubiri kurudi Macau nchini China, alifuatwa na wasichana wawili wakiwa wamevalia gloves na mmoja akamshika usoni, kisha wasichana hao kutoweka. Dakika chache tu baadaye tukio hilo, hali yake ilianza kubadilika na alipokimbizwa hospitalini alifariki dunia. Vipimo vilionyesha kwamba alinusa sumu aina ya VX au wanaweza wakaita nerve agent, inayoaminika kuwa hatari zaidi na yenye kuua haraka. Na hapo ndipo kifo cha kaka mtu Kim Jong Nam kilipotokea. Picha lakini za CCTV kamera kutoka uwanja wa ndege hapo zilionyesha wasichana hao na waliweza kutambulika kuwa ni Siti Asia, raia wa Indonesia, pamoja na mwingine aliyefahamika kwa jina la Doan Hong, raia wa Vietnam, waliokuwa wakifanya kazi kwenye kampuni moja ya masoko mjini Kuala Lumpur. Walikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji. Lakini pia wasichana hao walijitetea kwamba siku chache kabla ya tukio hilo walifuatwa na wanaume wanne na kuwapa ofa ya kucheza mchezo wa kuwashtua watu uwanjani hapo. Yaani kwa Kiingereza unaweza ukaita prank. Yaani walitengeneza kama kamchezo fulani hivi ka kuwashtua watu. Walikubali na wakafanya prank hiyo au kamchezo hako hiyo siku ya pili yake, lakini kesho yake walifuatwa tena na wanaume hao na kuambiwa wavae gloves, kisha wakapewa poda maalum na kuelekezwa wakamshike usoni abiria mmoja aliyekuwa akisubiria ndege uwanjani hapo. Walifanya hivyo wakijua ni prank au kamchezo, kumbe walisababisha mauaji wanaume hao, lakini baadaye waligundulika kuwa ni majasusi kutoka Korea Kaskazini. Mahakama ilizingatia utetezi huo na kuwahukumu kifungo cha miaka 3 jela kwa kuua bila kukusudia. Hata hivyo, mwezi Machi mwaka 2019 waliwachiwa huru baada ya kupunguziwa theluthi moja ya vifungo vyao, na hivyo ndo ikawa mwisho wa maisha ya kaka mtu ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jong Nam, ambaye ndiyo alikuwa kaka yake Kim Jong Un. So kwa story nyingine kama hizi tunakuambia stay with us.